Nota, ulikuwepo uwanjani kule ukitazama timu yako ikibatuliwa na wababe ya soka la Tanzania hili, maana nao ni wababe Young Africans.
Kabisa.
Bwana, mechi ilikuwaje Nota?
Kwanza awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya, tena kwa kutujalia kufika pale Aftown.
Ndio, ndio.
Sasa nadhani ni dozi nikiri kwa sababu mimi mtu mwenye wa mpira, nakiri kabisa ni dozi, tumepata dozi, lakini
Na dozi ambayo inaonekana kama imekuumiza kweli kweli Nota.
hapana, kwangu mimi haijaniumiza.
Ndio,
Ndio mwanzo, na sisi tuko kwa pre-season unajua.
ndio,
Tunajiandaa, nadhani tarehe 21 tunaanza ligi yetu.
yeah.
Na sisi, yes, first league.
First League.
Na sisi tuko kwa ajili ya kujiandaa kama wao wanavyojiandaa kwenda Kigali.
Ndio,
Na kabla mechi jana mimi nimeongea naye Kamwe, tumepigana simu, ni marafiki, tumeongea.
ndio,
Baada ya kuongea nikamwambia bwana, nakuja kupima. Sitaki unipe kikosi cha pili, nipe wote ili kukufunga nijue cha kufanya.
ndio, ndio,
Na yeye wamekiri, wameona mpira tumecheza vizuri kipindi cha kwanza vizuri tu.
yeah.
Mpira walikuwa wanatafuta kwa tochi, kuna kipindi walikuwa wanafarakana. Kwa hiyo kabidi waweze kufanya sabu pale kwa ajili kutukamata. Kwa hiyo wamefanikiwa. Ni mistake ndogo ndogo. Nadhani hata wao wanakiri hakuna goli lile kabisa tunasema kwamba wamelitafuta kama tunavyoona.
Yeah.
Wamekiri kwamba Kiluvya FC sasa inapambana. Na sisi tunapambana kweli.
Ndio,
Hawa leo wamefanikiwa kunipiga 6. My friend, ninakuahidi ninakwenda kulipa kwenye Azam Federation.
ndio. Kwenye
Maana tutakutana nao sisi. Lazima tukutane nao tu kwa sababu lazima sisi tuingie. Nitalipa. Na kama nilimwambia kabla hata mechi. Hii ni Kiluvya, lazima nitalipa. Maana tunasema kuna
Kwa hiyo unawataka kwenye Azam Sports Federation, unawataka Yanga tena itokee.
mimi ninaomba hata ningekuwa nina uwezo wa kumconvince Mungu akanielewa sasa hivi. Naomba kabisa mechi ya kwanza ipangiwe nao. Kitakachotokea hapa kwa kia tunasema tukubitumwana tunda nyina. Yaani mamake unapiga watoto kwa mtafuta mama yake au babake aje umwadhibu hata kwa maneno, hata kama umwezi, umwadhibu hata kwa maneno.
Ndio.
Nakwambia kabisa.
Na kwa ujumla wake sasa tunajua kwamba kweli kilichotokea, amekutana na timu ambayo bila shaka wala kwenye masuala hayo ya matokeo si jambo la kuzungumza sana. Kwenu ni kipimo kizuri sana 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 kuelekea katika michuano hii ya First League. Vipi kikosi chako, usajili, maandalizi yapoje katika namna moja ama nyingine?
Ninaweza kusema kwa ukweli maandalizi yako vizuri mno, na ndio maana tumepata bahati ya kucheza na hao wababe wa ligi hii.
Yeah.
Yes, kwa maana kwamba niliwaambia kwenye ligi yetu sisi ni wababe kwa upande wetu, lakini tumekutana na wababe wenzetu kwa maana ya kwamba wenyewe wababe kwenye ligi, lakini sisi ni wababe kwenye ligi First League.
Yeah.
Kwa maana hiyo sasa tumejipanga vizuri sana kufanya vizuri kwa sababu tunajua tunachokifanya safari, malengo yetu, lengo ni kufika ligi daraja la kwanza. Ndio maana, yes, ndio maana yetu kubwa mno.
Championship.
Baadaye tutafanya na ndoto zetu kufika ligi kuu, na tupo tutafika, sababu kwa kikosi tunacho wenyewe wamekiona. Nadhani hata rais wa Yanga Engineer Hersi ameona vijana akasema heko, yeye mwenyewe akili amepata changamoto ambayo kwa kweli wanatamani kutuita tena. Sasa ukishasikia wanatamani kutuita, unajua kuna muziki ulifanyika.
Na ni kweli mmeonyesha ushindani mzuri, na Kiluvya FC ifahamike kabisa miongoni mwa timu ambayo ipo chini ya jeshi, si ndio?
Yes. Ni kweli iko chini ya CEO wetu Rafael Chacha.
Okay.
Ndio mlezi, kimsingi ni mlezi, amelea vizuri, makusudi yake ifike mbali na haiachii. Yule mzee anajitahidi kweli, maua mengi sana aende kwake.
Basi ni jambo la msingi sana kama yupo mtu ambaye anahakikisha kwamba timu inakwenda katika mpangilio mzuri, hilo ni jambo la msingi.
Ushindi mzuri kuelekea mechi yao dhidi ya El Merreikh. Umuhimu wa mechi hiyo ni mkubwa sana.
Ndio.
Kitu kizuri ni kwamba wamepata mchezo wa kirafiki umekamilika. Hakuna mchezaji yoyote ambaye tumesikia amepata majeraha kati ya wale wachezaji wao muhimu.
Yes.
Hicho ni kitu kizuri sana kuelekea kwenye mchezo wako muhimu, na uzuri ni kwamba wachezaji confidence zao itakuwa zinaendelea kuimarika. Unasikia Konkoni huko amepeka kambani goli mbili na ametengeneza moja, na nilikuwa naangalia magoli yao yale ambayo Young Africans wameyafunga, naamini watanufaika sana na uwepo wa Konkoni, umbila lake lile kubwa, proper center forward, inaonekana anaishi sana kwenye mapana ya goli lile. Physical yupo fit sana, hata mipira ya hewani ikipigwa kwa wapinzani wa Young Africans inaonekana anaidominate vizuri sana. Kwa hiyo ni aina ya mchezaji ambaye powerful, mkubwa, ya physical yupo fit, na kwa aina ya group la wachezaji ambao wapo nao Young Africans wanyumbulifu wanyumbulifu hivi, ukiwa na mshambuliaji kama yule Ana walink vizuri, saa nyingine anakuwa ana uwezo wa kukaa kama target hivi, mkawa mnamtumia kwenye kulink up mambo yenu. Kwa hiyo kitu kizuri sana Konkoni ameendelea kukifanya, consistency inaonekana ipo pale kwenye michezo ya ushindani, amefunga mfululizo kwenye mechi ya kirafiki anaendelea kufunga. Kwa hiyo taratibu taratibu naona anaendelea kuonyesha uhai wake kwenye kikosi cha Young Africans. Hicho ni kitu kizuri sana. Mbali na hapo pia maeneo mengine pia yanaendelea kuonyesha kwamba yana uwezo pia kuchangia upatikanaji wa magoli. Viungo wanafunga sana, safu ya ulinzi pia inaendelea kuonyesha uimara wake, hairuhusu magoli ya kutosha, haifanyi makosa ya mara kwa mara. Kwa hiyo hicho ni kitu kizuri sana kwa Gamondi. Naamini ataenda kupata testi tofauti dhidi ya El Merreikh. Hii hatua ambayo waliopo, naamini El Merreikh wanaenda kutoa changamoto fulani nzuri ambayo itampa pia kitu chengine Gamondi kulinganisha na hawa wapinzani ambao